Sasa kazi inasalia pia kwa wabunge kuweza kuijadili na kama watakubaliana nayo kuweza kuidhinisha na kuweza kutumika kwa mwaka wa fedha unaofuata. Na kabla ya kuwasilishwa, kamati ya bunge ya bajeti huwa inaketi na wizara kuweza pia kutoa maoni na kutoa ushauri katika maeneo mbalimbali. Na hizi kamati pia zinakuwa na wabunge ambao wakati mwingine ni wataalamu wa masuala ya uchumi na fedha. Na tuzungumze na wabunge hawa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, na Twaha Mpembenwe, mbunge wa Kibiti. Na hawa ni wachumi wabobevu na wajumbe pia wa kamati za bunge fedha pamoja na bajeti. Karibuni sana kwenye mjadala huu.
Asante sana.
Ya, nashukuru sana.
Naam, sasa kazi iliyobaki ni nyie kwenda kuijadili, lakini mnaona nini? Mmeipokea vipi yale ambayo mlikuwa mnataraji na ambayo mmetoa ushauri yafanyiwe kazi yamewekwa kwa kiasi gani kwenye bajeti hii ambayo imesomwa na Waziri Mwigulu? Tuanze na Oran Manase Njeza.
Ya, nakushukuru sana, na mimi naweza kusema kwa kifupi, serikali imechukua mawazo ya wabunge kwa kiasi kikubwa. Hili bunge letu la 12 tulijikita katika kuhakikisha kuwa tunakipa kipaumbele kilimo, na umeona kwenye kilimo bajeti imezingatia kwa kutoa pesa nyingi ili kuongeza uzalishaji, lakini na kuongeza tija kwenye kilimo. Na hicho ndio kitu kizuri, kwa sababu kwa sasa hivi tunachohitaji sisi ni uzalishaji zaidi. Kwa hiyo tujikite kwenye kuzalisha na kuinua hali ya wananchi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa usikivu wa serikali ambapo imetoa karibu mara 300% ya ile bajeti iliyokuwepo mwanzo. Hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho nafikiri serikali itakifanyia kazi. Lakini pia kwenye tija imewawezesha maafisa ugani ambao kwa sisi hapa kwa kiasi kikubwa kilimo tulikuwa tunalima, lakini tija yetu ilikuwa ni iko chini sana. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa, na ukiangalia hali ya dunia sasa hivi, upande wa kilimo kutakuwa na changamoto kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo nchi yetu itakuwa katika nafasi nzuri ya kuhakikisha kuwa hilo pengo ambalo linatokana na matatizo ya kiuchumi ya dunia sasa hivi hasa kwenye kilimo yanaweza kuzibwa na nchi yetu na wakulima wetu na wananchi wetu watapata faida kubwa sana na kuongeza pesa ya kigeni ambayo inahitajika. Nafikiri kwa kuanzia labda tunaweza kuanzia na hilo.
Sawa sawa. Tuzungumze pia na tusikie kutoka kwako Twaha, lakini nachotaka kusikia kutoka kwako ni kwamba ili bajeti hii iweze kuwa na tija lazima fedha zitumike kama zilivyopangwa. Na hapa nazungumzia malalamiko aliyotoa waziri wa fedha mwenyewe, akasema kwamba kumekuwa na ubadhirifu wa fedha za umma, kwamba kuna fedha nyingi zinaingia kwenye mifuko ya watu. Sasa alisema kwamba ofisi ya CAG itaongezewa nguvu na itaongezewa rasilimali watu pamoja na rasilimali fedha. Tunafahamu kwamba CAG amekuwa akitoa ripoti mbalimbali na tumekuwa tukishuhudia upotevu wa fedha nyingi sana kwenye hizi ripoti zake, lakini hatujaona hatua za kina zikichukuliwa dhidi ya hawa watu ambao wanahusika katika ubadhirifu. Na bunge tunafahamu ndio sehemu ambako mnasimamia serikali na mnasimamia pia fedha hizi za serikali zitumike kama ilivyopangwa. Kwa nini mmekuwa hamko wakali? Kwa nini mmekuwa sio wakali katika kuhakikisha kwamba fedha hizi za bajeti ya serikali zinakwenda kutumika kama ambavyo imekusudiwa?
Nakushukuru mtangazaji kwa kunikaribisha, lakini cha kwanza nianze kusema kwamba namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa bajeti hii. Ni bajeti ya kihistoria na ni bajeti ya kisayansi zaidi. Kabla sijalijibu swali lako, nataka niseme tu dhumuni kubwa la bajeti hii ni kuweza kuhakikisha kwamba tunafufua uchumi, tunakwenda kuboresha sekta nzima za uzalishaji na vile vile kupunguza kasi ya maisha. Lakini nikirudi katika swali lako la msingi ambalo kwa umeweza kulisema kutokana na kazi ambayo CAG anaifanya ya kuweza kukagua na kuweza kutoa mapungufu yaliyopo na ubadhirifu uliopo, si sahihi sana kusema kwamba wabunge tunakuwa si wakali. Hapana, sisi tunaletewa taarifa hizo na tunazijadili kwa kina zaidi, na tunapokuwa tunazijadili Kazi yetu kubwa sisi kama wabunge la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuishauri serikali. Kwa hiyo na kuisimamia katika majukumu ambayo yanatekeleza katika siku zote zile. Kwa hiyo CAG wakati anatoa ripoti ile, sisi kazi yetu tunaijadili kwa kina na tunatoa ushauri wetu kwamba nini kinapaswa kifanyike, lakini kuna hatua mbalimbali ambazo zinakuwa zinachukuliwa na hatua hizo huwa zinaletwa kwa wakati pale bungeni na kuweza kufahamu katika kamati husika kwamba yepi yaliyokuwa yameweza kufanyika. Na kama wanavyofahamu kwamba mihimili inakuwa haingiliani sana katika utendaji wa kazi. Kuna vyombo mbalimbali katika serikali ambavyo vinakuwa vinajaribu kuhusika na masuala mengine. Kwa mfano, panapokuwa panatokea ubadhirifu, sio kazi sasa ya mbunge kuweza kumshtaki mtu ambaye amefanya ubadhirifu. Tunajua tuna vyombo ambavyo vinakuwa vinahusika na kazi hizo, shughuli hizo zinaendelea na mambo hayo yanaendelea katika taasisi nyingine. Na sisi kazi yetu ni kupokea zile taarifa na kuweza kuishauri serikali na kuweza kusema kwamba wapi tumekosea na wapi wanapoweza kufanya vizuri.
Lakini haya kuzungumzwa na waziri mwenyewe, huoni kwamba tungepaswa kuyasikia zaidi kutoka kwenu wabunge kwamba kuna fedha zimepotea sehemu fulani na tukaona labda mkikemea na kutaka hatua fulani zichukuliwe na mkahakikisha kwamba zinachukuliwa?
Kwa kweli ni mambo ambayo tunayajadili kwa kina sana tukiwa katika kamati na tukiwa bungeni pale kwa ujumla, kwa sababu ripoti ya CAG inapokuwa inaletwa, sisi wabunge wote tunakuwa na nafasi ya kuweza kuijadili ripoti hiyo. Na kwa tafsiri hiyo hiyo huwa tunayakemea na tunayazungumzia kwa mapana sana. Na haya ambayo ameyazungumza Mheshimiwa Waziri ni mchango mkubwa sana kutoka kwa sisi wabunge, wakati tunakuwa tunajadili na kuweza kuikagua ile ripoti ya CAG kwa kituo, na hapo sisi tunakuwa wakali kuweza kuyazungumza hayo, na ndio maana unaona kwamba Mheshimiwa Waziri ameyakusanya mawazo yote ya waheshimiwa wabunge na kuweza kuyawasilisha kwamba sasa kuna shughuli maalum ambayo inakwenda kufanyika kwa kuweza kuwaongezea uwezo CAG na vile vile kuweza kuhakikisha hatua kali zinakwenda kuchukuliwa katika vyombo vingine husika.
Sawa, tumsikie pia Njeza. Fedha nyingi zinapotea kwenye matumizi ya wabunge na matumizi ya viongozi wa serikali hasa kwenye magari na safari hizi za hapa na pale. Kwenye hoja hii ambayo waziri mwenyewe anakiri kwamba fedha nyingi sana zimepotea katika eneo hilo, na nyie ndio viongozi ambao mna dhamana ya kuwatetea ama kuwawakilisha wananchi katika hili, na bila shaka hii ni hoja ambayo pia imekuwa ikizungumzwa miongoni mwa wananchi. Mnakwenda kufanya nini kuhakikisha kwamba sasa yale mapendekezo ya waziri yanapewa nguvu na kupunguza gharama katika matumizi haya?
Nakushukuru sana kwa hoja hiyo. Kwanza labda tungeanzia kwenye ile hoja ya mwanzo ulipoongelea kuhusu mkaguzi wa nje CAG. Sasa ukiangalia kwenye bajeti ya jana, waziri amezungumzia sana kuhusu kudhibiti matumizi na amelizungumzia sana sala la mkaguzi wa ndani. Sasa inabidi uunganishe kazi ya mkaguzi wa ndani na mkaguzi wa nje. Sasa kuipa nguvu mkaguzi wa ndani, hiyo itaokoa pesa nyingi sana za serikali, kwa sababu mkaguzi wa ndani ndiye anaweza kudhibiti upotevu wa pesa. Kwa kiasi kikubwa mkaguzi wa nje huwa yeye anafanya kama postmortem, kitu kimetokea halafu ndiye anakuja kuambia. Lakini kwa mkaguzi wa ndani anatakiwa yeye yuko pale kila siku na kuhakikisha kuwa hayo hayatokei. Sasa unaiona serikali kabisa kuwa Mheshimiwa Rais ameliona hilo kuwa tuanzie kwanza na mkaguzi wa ndani, tumpe nguvu mkaguzi wa ndani awe na uhuru zaidi. Na kama ulimsikiliza vizuri jana, aliongelea kuwa ripoti zote za wakaguzi wa ndani kwenye halmashauri zitakwenda kwa mkaguzi mkuu wa ndani ambayo yuko chini ya Wizara ya Fedha, na ametoa uhuru wake ya kwamba ile ofisi sasa hivi itakuwa na fungu maalumu, lakini vile vile ile ripoti itakwenda moja kwa moja kwenye kamati ya baraza la mawaziri. Hicho ni kitu kikubwa, ni mapinduzi makubwa. Nafikiri serikali hapo kwa kiasi kikubwa itaokoa pesa nyingi sana ambazo zimekuwa zikipotea. Lakini vile vile kwa hatua zinazochukuliwa kuhakikisha kuwa anapunguza matumizi, nafikiri hiyo tumechelewa kwa muda mrefu. Huhitaji pesa nyingi zikaenda kwenye matumizi ambayo hayajadhibitiwa na serikali.
Kwa hiyo hatua zinazochukuliwa na serikali ni hatua sahihi, na ni bora wafanyakazi wakalipwa pesa nyingi, wakalipwa mishahara mikubwa, lakini yale matumizi mengineyo ambayo mara nyingi huwezi kuyaunganisha moja kwa moja na wafanyakazi, yale kwa kweli, kwa jinsi hatua zinazochukuliwa yaondolewe, isiwe sehemu ya gharama kubwa za serikali. Na hilo litatuwezesha katika hiki kipindi kigumu ambacho tunakipitia kuweza kujinasua na gharama kubwa ambazo zimekuwa zikitumika serikalini.
Naam, na sasa tusikie sasa, niliuliza kuhusiana na hili la matumizi ya gharama nyingi ambazo zinapotea kwenye matumizi ya magari. Njeza, kama unanisikia, unaweza ukaendelea hapo sasa kuzungumzia hilo. Nini mnakwenda kufanya kuipa nguvu hoja hiyo?
Ndio gharama nyingi. Hoja hii ni muhimu sana. Hoja hii ni muhimu sana. Kinachotakiwa ni namna gani watumishi, viongozi wetu waweze kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo, je, wapewe gari na serikali au wasipewe gari na serikali? Nafikiri hiyo ni hatua nzuri. Kwa hiyo kuwe na miongozo mizuri ambayo serikali itaweza kuisimamia, lakini isije ikaathiri utendaji wa kazi wa hawa watumishi. Na hii ni practice, sio hapa kwetu tu, ni practice kila mahali, kwenye mashirika ya umma, kwenye mashirika ya kimataifa, wote wana practice namna hiyo ya kwamba mfanyakazi sio lazima umpe gari ambayo inagharamiwa na ofisi, lakini ukimpa gari ambayo ataigharamia yeye, itakuwa ni ya kwake, ataitunza zaidi, na gharama na ufanisi utaongezeka, na hiyo inakuwa ni motisha kwa mfanyakazi. Lakini kingine ambacho kipo kwenye bajeti ambacho kimezungumziwa ni kuimarisha kitengo kinaitwa ufuatiliaji, monitoring and evaluation. Sasa hiki kitengo kwa kiasi kikubwa ndio kitahakikisha kuwa kadiri miradi inavyotekelezwa wanaimonita, wanaifuatilia, lakini vile vile na kuangalia, je, tumepata yale ambayo tulikuwa tunayategemea. Kwa hiyo hiki kitengo nacho kwa kiasi kikubwa kilikuwa hakijafanya kazi inavyotakiwa. Nafikiri bajeti hii imeweka msukumo zaidi kuhakikisha kuwa kitengo cha monitoring and evaluation kifanye kazi yake kama inavyotakiwa. Nina imani kuwa kutakuwa na matokeo mazuri sana kwenye utendaji wa serikali.
Asante sana Njeza. Tusikie pia kwako Twaha. Pengine tupe tathmini yako binafsi ya namna bunge hili la bajeti lilivyoenenda, kwa maana ya experience ama kile ambacho pia kimekuwa kikijiri huko bungeni.
Nashukuru mtangazaji. Kwa kweli bunge la bajeti tumejadili mambo mengi sana kwa kina, na nashukuru sana waheshimiwa wabunge, mawazo yetu kwa asilimia kubwa sana ndiyo yamekuwa yamekusanywa na kuwekwa moja kwa moja kwenye bajeti. Kwa hiyo na wenzetu wajumbe ambao wapo katika kamati ya bajeti nao vile vile wanachukua mawazo yetu kwenda kule kuscrutinize na kuweza kwenda kuyafanyia kazi kwa mapana yake. Lakini mimi niseme tu ni kwamba kwa hali ya uchumi jinsi ilivyokuwa duniani na maisha jinsi yalivyokuwa yamebadilika kwa wananchi, na hasa sisi vile vile Tanzania ni sehemu ya dunia, tumeathirika vile vile kama nchi. Bajeti hii imeangalia sana katika eneo la kuweza ku cut off spending zilizokuwa ziko unnecessarily. Na hiyo ndiyo kazi kubwa sana ya serikali, kwa sababu uchumi duniani unakuwa regulated na njia mbili. Kuna kitu kinaitwa monetary policy na kitu kingine kinaitwa fiscal policy. Tools hizi mbili ndio zinakwenda kuregulate uchumi duniani. Na tumeona haya katika michango mbalimbali ya waheshimiwa wabunge ambao tulikuwa tunaitoa bungeni. Mheshimiwa Rais ameweza kuyapokea na kuweza kuya-incorporate moja kwa moja katika bajeti husika. Kwa mfano, ametoka kuzungumza hapa Mheshimiwa Njeza katika eneo zima la kuweza kuangalia kwenye eneo la kilimo. Hili ni eneo pana sana, na ukizingatia madhumuni makubwa ya bajeti ya mwaka huu ni kuweza kufufua uchumi wetu ambao ulikuwa umeathirika kwa namna moja ama nyingine kutokana na majanga makubwa mawili. Janga la kwanza ni la corona, la pili ni ya vita ambayo inaendelea mpaka hivi sasa. Kwa Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba wabunge tumechangia kwa kiasi kikubwa, michango yetu imechukuliwa moja kwa moja na imekwenda kufanyiwa kazi. Na labda niendelee mbele tu kidogo kusema kwenye eneo hili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu amegusa maeneo yote mawili kwa ujumla wake. Amegusa katika eneo la microeconomy na amegusa katika eneo la macroeconomy, sehemu ya kitaifa zaidi na sehemu ya individual. Na unaona mambo yalivyokuwa yametokea katika eneo la budget, ukizingatia katika swala zima la mishahara na ukizingatia vile vile katika swala zima la malipo ya watoto shuleni, kwamba hayo yote yametolewa katika kuweza kupunguza kasi.
Ndio.
Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Rais ameenda mbali zaidi. Ametenga fedha takriban shilingi bilioni 45 kwa ajili ya wajasiriamali wetu. Haya ni maeneo ya macroeconomy ambayo huko ndiko inakwenda kugusa wananchi kwa ujumla wake. Lakini niseme tu kwa ujumla ni kwamba uchumi siku zote is all about confidence. Kwamba wananchi wana confidence kiasi gani na uchumi na serikali iliyopo madarakani. Confidence inapatikana kwa policy na sera ambazo zimekuwa zimepelekwa au zimetolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa mfano, confidence waliokuwa nayo wananchi hivi sasa, Mheshimiwa Rais anajua watu wanasoma, mtu anavyosoma anategemea aweze kupata kazi. Mheshimiwa Rais amerelease nafasi za kazi takriban 30,000. Lakini si hivyo tu, confidence imeongezeka, wakulima wetu wanajua mazao ambayo wanayazalisha, masoko yapo na bei ya juu inapatikanika. Hivi sasa tupo katika misimu mbalimbali, kwa mfano katika maeneo ya pwani na kusini kule watu wanalima ufuta na korosho, bei zipo.
Ndio.
Kwa hiyo confidence waliokuwa nayo wananchi ndio inapelekea kuwa na uchumi ambao uliokuwa stable kutokana na sera pamoja na mipango ya serikali wanayoendelea nayo.
Hii confidence ya wananchi unaipima kwa kuangalia vigezo gani, Mheshimiwa Mbunge?
Asante sana. Confidence ya wananchi tunaipima katika kuweza kuangalia matarajio yao kwa serikali kwa vile ambavyo wanaviona. Kwa mfano, tunajua gharama za maisha zimepanda juu sana. Sio Tanzania tu, duniani kote, kutokana na athari zilizokuwa zimetokea za vita vya kule Ukraine, kutokana na masuala mazima ya mafuta na multiply effect ya mafuta ni kubwa sana. Nini alichoweza kukifanya Mheshimiwa Rais katika kuweza kupunguza gharama za maisha? Mheshimiwa Rais ameweza kuingiza bilioni 100. Hivi sasa ninavyoongea, wananchi wana amani kwamba rais wetu yupo, serikali yetu ipo na mambo yanaendelea. Lakini si hivyo tu, confidence vile vile wananchi unaweza ukaipima kwa yale matarajio yao. Kwa mfano, tunajua tuna vijana wengi sana ambao wako shuleni, wana utaalamu, wameshamaliza masomo wengine. Sasa je, wataendelea kukaa mtaani? Hapana. Serikali inajibu nini katika hilo? Imeweza kutoa ajira 30,000. Confidence ya wananchi inaenda kupanda. Haya ndiyo mambo ambayo tunakuwa tunayangalia katika uchumi wakati tunajaribu kumeasure confidence ya wananchi vis-a-vis uchumi na serikali kwa ujumla wake.
Ndio. Lakini hilo ulilozungumza la mafuta, bado bei ya mafuta iko juu. Hiyo bilioni 100 imepunguza kiasi cha shilingi 5 mpaka 250 kwa lita moja.
Katika uchumi tunaangalia kwa upana zaidi. Sisi hatujaribu tu kuangalia shilingi iliyokuwa imepungua kwenye mafuta, tunajaribu kuangalia athari ya ile shilingi katika maeneo mengine. Nataka nikuambie tu kitu kimoja. Mafuta yana athari kubwa sana kwa sababu multiply effect ya mafuta yapo katika bidhaa. Bei zinakuwa zinapanda na maeneo mengine vile vile yanakuwa yanaathirika. Kwa hiyo serikali inapokuwa inachukua measures za kuweza kuangalia kwamba hivi sasa tunapunguza bei ya mafuta, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba inajaribu kupunguza kasi ya maisha kwa wananchi. Lakini si hilo tu. Jana kama umesikiliza vizuri sana kwenye bajeti ambayo ilikuwa amewasilisha rafiki yangu Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, kwa maelezo ya Mheshimiwa Rais, ulisikia kwamba serikali wamesikiliza kilio cha wananchi na kuna baadhi ya tozo kadhaa ambazo zinakwenda kupunguzwa katika mafuta hayo.
Ndio.
Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo tunajaribu kuyaangalia.
Sawa sawa. Sawa sawa, tuzungumze kutoka kwa Njeza, labda kwako wewe kama mbunge ambaye unabeba watu wengi sana nyuma yako ukiwawakilisha, unadhani hii ni bajeti ya wananchi, kila eneo ambalo wananchi walikuwa wanatarajia limeguswa?
Kwa kiasi kikubwa hii ni bajeti ya wananchi. Hii ni bajeti ambayo imemlenga mwananchi. Kama nilivyoongea mwanzo, dunia imekumbwa na mtikisiko huu wa kiuchumi kutokana na corona, COVID-19, lakini vile vile na sasa hivi na vita vinavyoendelea Urusi. Sasa ukiangalia Bajeti yetu imeangalia namna gani iweze kupunguza hayo maumivu yanayotokana na hizo athari za kivita. Nafikiri kwa kiasi kikubwa bajeti hii ndio sababu unaona imelenga nguvu kubwa, imeenda kwenye uzalishaji, imeenda kwenye kilimo ambacho kinaajiri asilimia zaidi ya 60 ya Watanzania. Sasa hapo unaweza kusema kama imechukua asilimia 10 ya Watanzania, ina maana imepelekwa zaidi kule kwa wananchi na kwenye uzalishaji. Na utaona mageuzi makubwa sana na kutokana na hii budget, na sisi kama wabunge tutahakikisha kuwa tunaifuatilia serikali, tunaisimamia kwa karibu ili utekelezaji wa hii budget ufanyike kama tunavyotarajia, na hiki ndio kikubwa.
Ndio. Lakini Sawa sawa.
Yeah.
Unapozungumzia uzalishaji unazungumzia shughuli za maendeleo, lakini kwenye hii bajeti asilimia 68, asilimia 63 ni matumizi ya kawaida.
Ndio.
Asilimia iliyobaki ndio kwenye miradi ya maendeleo ambao ndio sasa kwenye uzalishaji na vitu vingine. Huoni kwamba bado kwenye uzalishaji hakuna nguvu kubwa ambayo imewekwa?
Ndio. Hapana, ukiangalia kwa ujumla wake namna hiyo utakuwa kidogo huitendei haki budget. Tunaangalia, je, bajeti ya kilimo kwa mfano imeongezewa karibu bilioni 600, asilimia zaidi ya 300. Hilo ni ongezeko kubwa. Na kilichoongezeka hapo sio bajeti tu, kimeongezeka ili kilimo kiwe cha ufanisi. Ufanisi wa kilimo chetu ulikuwa ni chini ya nusu. Sasa unaongeza ufanisi zaidi ya nusu, ina maana pesa aliyokuwa anapata mkulima itaongezeka mara mbili kukiwa na ufanisi. Kwa hiyo tunaiangalia namna hiyo, lakini ukienda kwenye mifugo vile vile na uvuvi, unakuta hii budget imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Sasa ukiangalia kwa ujumla utaona ya kwamba pesa ya maendeleo labda imeenda sio kubwa sana, ni kidogo, lakini pesa ya maendeleo ambayo imeenda kwa kipindi kama hiki ni kubwa. Pesa ya maendeleo iliyoenda kwenye miundombinu na staili ya miundombinu imekuwa ni tofauti. Kama ulimsikiliza vizuri Mheshimiwa Waziri alipokuwa anaongelea kuhusu ujenzi wa barabara, alizungumzia katika mfumo ambao haujazoeleka. Lakini hata waziri wa ujenzi vile vile kwenye bajeti yake aliongelea mfumo ambao utakwenda kushirikisha sekta binafsi PPP, lakini vile vile na mfumo ambao labda kwa lugha ya kigeni wanaita EPC, Engineering, Procurement na Construction, ambayo serikali haitumbukizi pesa zake moja kwa moja, ila wale watu ambao wana mitaji mikubwa wanatumbukiza pesa zao, lakini kwa gharama ambayo itakuwa nafuu kuliko gharama ambayo sasa hivi. Kwa hiyo pesa ambayo serikali nayo itakwenda kufanya shughuli zingine badala ya pesa yote kwenda kuipeleka kwenye hiyo miradi mikubwa. Na pale ambapo barabara inaweza kutengenezwa kwa mfumo huo kama hizi express highways, kunaweza kukafanyika utaratibu ambao mtu akitaka kwenda sema airport atachagua kutumia barabara ile ambayo atalipia pesa kidogo ili afike haraka, au atatumia barabara ya kawaida.
Ndio. Aha. Sawa sawa.
Nafikiri huu ni mfumo mzuri zaidi, utaipunguzia zaidi serikali.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo huwezi kuiona kwenye budget, lakini utaiona kwenye utekelezaji zaidi.
Ndio. Sawa sawa.
Nafikiri ndio kubwa kubwa sana ambalo liko kwenye bajeti yetu.
Naam, sawa sawa. Shukrani sana Njeza. Asante sana. Asanteni sana kwa kuungana nasi hapo, na tunawatakia kila laheri katika majadiliano ambayo yanaendelea kuhusiana na bajeti hii ya serikali.
Asante.
Asanteni sana na kazi njema hapo Dodoma.
Nakushukuru sana, asante sana.
Naam, asanteni sana.